Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny ameweza kuandika hapo ujumbe ambao kidogo umeleta gumzo.
Yep.
Umeleta gumzo kweli kweli. Umeleta gumzo kweli kweli na sisi tukaona wacha tukusogezee.
Sawa.
FAHYMA bwana akaweza kuposti picha yake safi katika muonekano wake safi mzuri kweli kweli. Alafu akaja akaandika sex mom. Sex mom. Mama fulani hivi sex.
Okay.
Mama fulani hivi bora. Mama fulani hivi mrembo.
Mzuri. Sawa.
Queen. Mama fulani hivi beautiful. Fulani hivi amazing. Mama fulani hivi mwenye ngozi fulani hivi ya safi.
Unaweza kaandika au wengine unamjazia.
Unaposema sex mom manake ni kitu ambacho mle ndani kuna beautiful, kuna
Ana sifa zote za mwanamke.
mrembo.
Sifa zote za mwanamke bora, mwenye kuvutia, mwenye mtazamo mzuri, mwenye kutamanisha.
Anasema natamani nijioe.
Hapo sasa maanake unataka tulazimishe sisi tukuone wewe ni mzuri kwa sababu wewe ni jinsi nilivyo. Ningekuwa mimi, yani mimi ndo mimi, yani mimi ndo mwanaume, basi ningejichukua mwenyewe. Kwa hiyo yeye amejiona ni mzuri sana. Of course, lakini tukienda mbele kurudi nyuma, haka na mke ni kazuri. Tuache tu, tuache masiara. Japokuwa kuna watu wasema kwamba oh, hakuna mtu mfupi akawa ni mzuri. Hapana, huyu mwanamke ni mzuri ba. Acheni wivu, ni kalembo kazuri sana.
Anasema natamani nijioe. Natamani nijioe hivi. Vimba bichwa mume wangu, una mke mzuri sana.
Nani huyo sasa?
Ni kitu ambacho hakijulikani. Vimba bichwa mume wangu, una mke mzuri sana.
Sawa? Sawa. Kwa maana ndio maana yake ana mtu wake.
Rayvanny labda
Rayvanny kwa ashachukua nafasi sasa hivi. Kwa mume wangu vimba kichwa, una mke mzuri. Vimba kichwa, vimba, jifurahie popote ulipo, ringa.
umeokota dodo na mjani wake.
Magotarodo na mjani wake.
Niache.
Ni hatari sana. Hujui hata wimbo
Hiyo ngoma ni ya nani hiyo?
Ya nani Mario.
Umeokota dodo na mjani wake.
Mario na Temba.
Anameremeta. Yache.
Hatari sana. Kwa maana yake anamwambia kwamba
Sijui ngoma ya Mbosso eti?
wewe wasanii wajuagi wa Tanzania ni wewe kabisa si Sauti Sol na Sauti Sol na Chege.
Umeokota dodo na mjani wake.
Sauti Sol featuring Chege. Khaligraph Jones ndo aliingiza beat pale nini mambo yakaka.
Ayena, ayena. Ah, kumbe ni ayena.
Sasa yeye na wewe.
Umeokota dodo na mjani wake. I say.
Hatari sana.
Ila huyu ni Rayvanny. Kwa sababu tunaona hapa anasema kwamba hivi sex mom, Mama Jaydan.
Mpenzi wake Mama Jai.
Sex mom, Mama Jaydan.
Okay.
Natamani kujioa mwenyewe hivi. Vimba kichwa mume wangu, una mke mzuri sana. Umeokota dodo na mjani wake. Manake light kama angekuwa na mwanaume mwingine asingesema sex mama Jaydan.
Sawa. Halafu vile vile tunafahamu huyu mwanamke alisema kwamba siwezi kuingia kwenye mahusiano haraka. Siwezi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu nimeachana na Rayvanny juzi, nikataka kulazimisha furaha kwa wakati, niseme kama niwe na mwanaume mwingine nimkomeshe huyu, anakuwa anajiumiza bure. Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ina huenda bado yuko na Rayvanny, ndio maana sasa hivi yuko ana furaha sana. Maisha yashabadilika.
Alafu sasa ameandika muda mfupi tu.
Akaondoa.
Toa. Ila wanyama.
Anaogopa. Washapita nayo kitambo sana. Oh, mambo ni moto. Wako faster.
Rayvanny mwanangu yuko pale Kitanga mwanangu, nasikia mwanangu ni moto, yani kuacha na ile mwanamke wa Kitanga akikupenda, yani kumwacha ni kazi. Sasa na Muhaya mwanangu aga nasikia wana ile ngoma fulani hivi ya yani ukimpenda Muhaya sawa, na yeye akakupenda alafu akakuendea kwa mganga, kuna dawa fulani hivi nasikia za kukuinamisha kichwa.
Unakuwa una akili au?
Yani unakuwa yani unamsikiliza yeye.
Kwa hiyo maana yake huwezi kumwacha.
Kama ni kujenga, kama ni kujenga kwao.
Kujenga kwao. Mimi hawezi. Mimi ni kichwa katika kitu ambacho katika kitu ambacho mimi huwa wagusi, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Madawa sasa mwanangu.
Yaani dawa zinafeli. Inaweza kafika dawa umeweka mezani kaliwa na panya.
Yani kapotea tu mle ndani.
Mwanangu usiongee.
Mimi nakwambia yeyote, mwanamke yeyote ambaye anajiona kama anaweza kumfanya yeye akawa akanikamwinamisha kichwa, anitafute, anicheki DM, tatoa namba yangu baadaye, anicheki.
Usiongee.
Mimi nakwambia. Tena nasema kabisa.
Usiwe kama Mwijaku.
Mimi nasema hakuna mwanamke kuniinamisha mimi kichwa mimi. Hakuna. Tuangalie wapi? Mungu yupo, kasimama na mimi. Mungu yupo katikati, kasimama na mimi. Kijana nimekufanya kuwa kijana teule. Wanawake wote watadunda kwako, watakuja kuinamisha kichwa. Hawezi. Uchawi hautumwi.
Mwanangu, mwanangu.
Uchawi hauwezi kutumwa kwa njia ya hewa.
Kuwa makini, kuwa makini.
Hawezi.
Mwanamke akisha kuamulia ni mnyama.
Mimi hapa tunaishi na Mungu. Kwa Mungu hakuna majungu. Mimi nina Mungu. Sisi tuna Mungu, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo fika unaleta dawa zako pale zinafika zinamwagikia njiani, urudi kwa mganga, mganga naye anaumwa, sitaenda kuchimbia wiki ijayo. Sasa hivyo tu usumbufu unakuwa ni mwingi, mwisho unakata tamaa. Watu tuna Mungu. Mungu mbele kwanza katika kazi zako zote.
Sasa RAYVANNY inaonekana labda
Kameshamweza kutoka Kitanga. Mahaba tu sometimes. Unajua kule wanasifa pia kwa mambo ya mapenzi wako vizuri sana, ni ndio maana unaona ka RAYVANNY kashakuwa mpole. Unakumbukia, nasikia watu wa Tanga wako vizuri. Watu wa mwambao wote, pwani yote ile, yani Mombasa, Tanga, njoo huku Pemba huku Mazanzibari yote huko. Watoto wa kike wale ni mafundi kwa sababu ndo kazi yao kuelekeza.
sasa kakuta mwanangu mwanamke labda kila siku ni bikra eti. Kila siku ni bikra. Siku zile sio sema kwamba kuna bikra za kutengeneza zile.
Unajua
Kwa hiyo kila siku yeye.
sasa wewe tushakutana na wewe alafu nikute unani. Sema tu ni mahaba fulani kumkea mume wako, kumjali, kufanya nini ile unajua yani hata mmemaliza kula na kufanya hiki, mmemaliza labda tendo la ndoa na kufanya yani mwanamke anakuwa yani mpaka sema da kweli mwanamke ananijali. Unafurahi mwenyewe. Wengine mwanamke anakuwa na kaza na roho ngumu, yani tu kawaida tu, kwani shingapi nini, bana, utajua mwenyewe hivyo. Mkose ushikaji. Tupende, onyesha upendo, onyesheni upendo kwa wapenzi wenu na nyewe watawakumbuka. Kwenda RAYVANNY kamkumbuka mpenzi wake, ndio maana ameamua kumfuata.
Sema wewe unapenda unali yani mambo ya kisherati.
Hapana.
Kwa hiyo eti mkimaliza kufanya tendo la ndoa anakufanya nini nini?
Yes, kuna huduma ambayo utakiwa upewe na mke wako, ili uweze ili kuna vitu fulani ambavyo maelekezo hata kunapo kwenye mambo ya dini, kuna dini zingine zinafundisha jinsi ya kumhendo na kukaa na mume wako vizuri, na wewe mwanaume pia jinsi ya kukaa na mke wako vizuri. Unatakiwa ufanyie vitu gani? Vitu wazi. Jamani, hivi ni vitu vya wazi. Vijana, ndio maana kuna dini zingine nakwambia, jamani, watoto nyumbani kuanzia 18 kuendelea, kaeni hapa tu, tunajenga somo la, tunajenga, tunafundishana somo la ndoa.
Inaitwa somo la ndoa.
Unafundishwa mambo mengi sana. Unauliza na maswali, unafanya hivyo, unafundishwa. Ndugu yangu, fuatilia mambo kama utanishukuru baadaye. Hata nikiwa sipo duniani.